Mjumbe wa kamati ya siasa CCM wilaya Mbogwe mkoani Geita, Pius Zakaria LUKAGA amempongeza diwani wa kata ya Nhomolwa Pili Meshack Njile kwa ujenzi wa zahanati ya PNC katika eneo la kijiji cha Nyanhwiga kwenye kata hiyo, akisema mradi huo utawasaidia wananchi kupata huduma za afya kwa urahisi zaidi bila kusafiri umbali mrefu kutafuta huduma hiyo. LUKAGA akiwa mgeni rasmi katika hafla fupi ya kukabidhi mradi huo kwa wananchi, ambapo amepongeza hatua za diwani huyo kuunga juhudi mkono za kuwekeza katika huduma za kijamii na maendeleo ya wananchi wa kijiji cha Nyanhwiga na kata kwa ujumla.
Utegezaji wa lami kwa kiasi hicho, lakini Wananyanhwiga, kwa sababu nilikuwa bado sijakutana na nyinyi watu wa Nhomolwa, haya ni matunda yenu mliyoyafanya siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana kwa kumchagua mheshimiwa huyu diwani. Nashukuru sana kwa kazi mliyoifanya, na zaidi ya yote sisi huyu tunamtambua kama shujaa pale wilayani. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Tunajua hata sasa hivi tumeona namna alivyojibanabana hivi, angeweza akapata kakiasi ka pesa akamchukua mume wake wakaenda Dar es Salaam, wakaenda Mbeya, wakaenda Kampala, wakala kakaisha. Lakini kwa kutambua heshima na utu wake na kuhakikisha adha ambayo wanaipata wananchi wa hapa, ameamua kuleta mradi. Tumpigie makofi mengi sana. Tunaambiwa kwenye maandiko matakatifu Ufunuo 3 mstari wa 10 mpaka 12 kwamba shika sana ulicho nacho asije mtu akatwaa taji lako. Niwaombe wananchi wa Nhomolwa, wananchi wa Nyanhwiga, wananchi wa Mwamaguku, wananchi wa Kabanga, tumshikie sana Pili Meshack kwa kazi kubwa anayoifanya, kwani tunaona nuru mbeleni. Lakini zaidi ya yote nimpongeze mume wake, inawezekana amshauri vizuri sana.
Amina.
Na nataka nikwambie kaka yangu, una mke bora. Tunaona matunda anayoyafanya. Tunaambiwa kwenye maandiko matakatifu Mathayo 7 mstari wa 16 kwamba mtawatambua kwa matendo yao. Matendo yake tunayaona anayofanya sisi hapo wilayani. Tunakushukuru sana kaka yangu. Sisi kwetu, Mheshimiwa Diwani, nipende kuambia wananchi mliopo hapa, viongozi wa namna hii aina ya pili hapatikani kila mahara, hapatikani kila wakati. Sisi tumempata wana Nyanhwiga, wana Kabanga, wa Maguku na Nhomolwa, tumtunze kama mboni ya jicho, kwani mcheza kwao tuzwa. Niwaombe sana wananchi mliopo hapa, mradi huu ni mali yenu, na nimemsikiliza hata kwenye maelezo ambayo anatoa kwamba atakuwa na bei nafuu.
Aidha, diwani Njile akizungumza katika hafla hiyo amesema kituo hicho cha PNC kipo tayari kuanza kutoa huduma na kuwakaribisha wananchi kunufaika na huduma za matibabu.
Kuwakaribisha nyinyi nyote wananchi wa kata hii, vijiji jirani, karibuni sana kwenye zahanati hii ya PNS dispensary, karibuni sana. Kuanzia sasa hivi dawa zipo, huduma zipo, madaktari wapo. Kwani wakaribishe sana.
Kwa upande wao wananchi wa eneo hilo wakizungumzia ujio wa zahanati hiyo wamepongeza hatua za diwani huyo kuwasogezea huduma karibu, hali ambayo watanufaika na huduma za matibabu.
Naitwa John Paulo Mujimu kutoka Nhomolwa, kata ya Nhomolwa. Katika uzinduzi wa hii nyumba ya afya ya Mheshimiwa Diwani Pili Meshack, nashukuru sana kwa kuitengeneza hapa, na najua ikiwa na kipimo kingi ambacho hakipo kwenye sehemu ya serikali.
Jina langu naitwa Nyamiti Kaswahili Gani. Mimi nashukuru kwa Pili Meshack kuletea hospitali hapa. Tulikuwa zamani tulienda mbali Kahama Masumbwe, sasa hivi tunashukuru sana kuletea hospitali hapa.
Kwa majina naitwa Master Charles Kyura, ni mkazi wa kijiji cha Umorwa, kata ya Umorwa. Huduma hii ya uzinduzi wa zahanati ya PNS iliyopo kijiji cha Nyanhwiga.
Nimepokea kwa uzuri na wananchi wamefurahia huduma hii kwa sababu baadhi ya vipimo vilikuwa hamna, lakini kwa huduma hii tuliopewa vipimo vilivyopo vingi vipo.
Nikiripoti kutoka kata ya Nhomolwa wilayani Mbogwe mkoani Geita, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.